Is that many men grow old and lonely. And today I just want to give an advice to all men. Wacha kuacha ile kazi mzuri, unafanya ile mbaya peke yake, especially inside the families. Kwa sababu wakati ya kulipia watoto school fees unatumia mama pesa, mama ndiye anaenda analipa. Wakati ya kununulia watoto nguo unatumia mama pesa, mama anaenda ananunulia watoto nguo. Wakati ya Parents Day unatuma mama, mama anaenda na chapati na nini na pocket money. Wewe unaitwa tu wakati ya discipline. Oh, mtoto fulani amefanya nini, kuja umchape kiboko, kuja ufanye namna gani, kuja. So you are only associated with the bad, and the mother of these children is associated with every good thing, good food, gifts, presents, birthdays, na inakaa ni kama yeye ndiye ako responsible, yet the money sometimes is even coming from you. Be a present father. Be a present father, attend your children's events, attend their Parents' Day, attend their birthdays. Usiwahi tumana. Sometimes take them to the shop and buy things yourself. Toa pesa kwa mfuko, wanunulie. So that they can also associate you with the good things that happen in their lives. That is why unapata wazee wamezeeka, they are in their older age. Mama anagang up na watoto kumaliza mzee. Unapata labda ulijenga rentals. Okay, so now you are 60 years old. Like unajua 60 years old, you're still a very strong man. Unaweza tembea tembea Kenya. You can even travel around, meet friends. Lakini yeye kama mama tayari ashafika 60 years, unajua yeye amezeeka, hawezi kufanya vitu kama hiyo. Lakini bado uko na nguvu. So inaanza kuwa, oh, mzee siku hizi ni mlevi sana, ni very responsible. Hata hiyo rent yenye anareceive hiyo plot yenye alijenga, asiwe anapokea hiyo pesa, hiyo pesa wacha ipokelewe kwa family account nini. Watoto wanaungana na mama, hauna income, hauna resources. And I saw this. I won't mention where or who, but I saw a situation where somebody grew old, amepata diabetes, akigrow up ama akiwa hardworking wakati bado alikuwa na nguvu, amenunua shamba almost 200 acres. The value of land hapo ni 3 million per acre, that's 600 million. So this person is a multimillionaire. Amepata diabetes, amejikwaa kidole, kidole ikaoza mpaka akakatwa mguu. Alipokatwa mguu, he needed an artificial leg, hii prosthesis, I think you call it something like that, and it was costing 75,000. And this multimillionaire could not get 75,000 to afford a leg. Kwa sababu familia inasema, oh, akipata mguu ataenda kuuza shamba nini. Shamba ni yake, alitafuta when he was strong, but he can't sell even 1 acre to even just be able to move around and afford drugs zake za diabetes. So that's what I'm telling you, umake sure uko na kitu yako yenye unaita ni yako. And secondly, umake sure zile vitu mzuri pia unafanya. Si ati unatumana hizo mzuri, mbaya ndio una show up pekee kufanya kama discipline. Alafu zile mzuri kama gifts, Christmas, where hauko. And don't be too busy. In fact, cancel everything. Kama ulikuwa na meeting na Morara leo, cancel it and go and attend your child's event. Be a present father. Ili wakigrow older, wasibebe mama, oh, wengine wameenda US, wengine wameenda London, wanalipia mama ticket, wanaenda huko, oh, mnaishi sijui ni Tigoni, very cold place, ama Kisii Highlands huko, very cold place, unawachwa peke yako kamzee ka 65, 68, 70, umebaki peke yako kwa baridi. Wampeleka mama London, amekaa huko miezi 3. So make sure that during your old age you'll have something that you can lean on.